Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Naitwa Imanuel Zakayo Ole Kapande. Leo nimekuja hapa ili niwaambie watumishi wa Mungu, wachungaji, washirika, watumishi mbalimbali katika ibada. Jamani, kazi ya kanisa duniani ni kuwapeleka watu kwa Yesu. Yesu anamwambia Petro, juu ya msingi huu atalijenga kanisa na misingi ya kuzimu haitaliweza. Lakini isitoshe Yesu anawaambia, nendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu. Jamani, mbona haya maagizo hayafuatwi? Kanisa sasa hivi limekuwa ni sehemu ya magomvi, makelele, fitina, mambo mengi mpaka unashindwa kuelewa. Kwani kuna nini? Wachungaji, wainjilisti, mitume, yani shetani kuna namna amewateka hapo kwenye kutokujua kusudi la kanisa au kusudi la Yesu kuja duniani. Naomba mbadilike. Magomvi makanisani, kufuatiliana fuatiliana kusiko na sababu. Hebu achaneni na hiyo kitu. Hubirini injili ya Yesu Kristo, alafu injili njema. Biblia inasema injili maana yake ni habari njema. Hii mambo ya kubadilisha badilisha imekuwa mambo mengine haifai. Nimeshamaliza. Achaneni magomvi makanisani na roho za wivu. Hatujaja kutafuta umaarufu kanisani, tumekuja kumtafuta Bwana Yesu. Amina. Na nimeshasema, na ukinifuatilia fuatilia mimi nitakunyoosha. Mimi siji kanisani kumtafuta mtu, na kuja kanisani kutafuta Yesu. Na tukikutana tuungane wote tumwabudu Yesu. Biblia inasema wakusanyikapo wawili watatu kwa jina la Yesu, Yesu yuko katikati yao. Sasa mbona tunapokusanyika wengine ni magomvi kuleta kesi zao? Kanisa imegeuka mahakama. Mtu anapokuja roho yake ikiwa mbovu, tunaitengeneza kupitia ibada, kupitia mahubiri, kupitia uimbaji, mambo yanakaa sawa sawa. Lakini pia kanisa ni sehemu ambayo mtu akija na shida ya moyo anasaidika. Lakini sio shida ya moyo tu, hata shida ya kimwili. Tusio wachoyo, tusaidie watu. Na Mungu akubariki unapopata ujumbe huu, endelea kusambaza. Imanuel Zakayo leo amekuja na haya. Tuache magomvi kanisani, tupendane, tusameane, tufike mbinguni. Amina. Mungu awabariki sana Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi na kwingine kokote mtakapopata ujumbe huu. Asanteni, amina. Lakini usisahau kushare, kulike, kusubscribe kwenye chaneli yangu ya Imanuel Zakayo. Kama utahitaji kutuhudumu pamoja kwa njia ya uimbaji, kuhubiri, pigia Masai kwa namba hii ya 0764935226, 0764935226. Lakini kuna 0624091399. Zote tutawasiliana na tutafanya kazi ya Bwana kwa pamoja. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Mungu awabariki sana. Lakini pia shusha komenti yako hapo, wewe unasemaje? Amina.